Umeolewa na wanaume wangapi? Eh?
Mmoja.
Unao hawa wawili. Una wanaume wangapi?
Wawili.
Eh?
Wawili.
Unao hawa wawili. Kwani usiwe na mmoja peke yake?
Mwingine simjui.
Mwingine humjui. Kuota unafanya mapenzi kuna athari gani kwenye maisha ya mwanadamu wa kawaida? Kuna mwanaume mmoja ukiwa umelala huwa anakutokea ndotoni unafanya naye mapenzi.
Kweli.
Huyo ndiye ninayemzungumzia, ni mwanaume wa pili. Mwanaume wa kwanza ni wa kimwili, mwingine ni wa kiroho. Anakutokea mara nyingi usiku, wanafanya mapenzi na wewe, anataka kuzalisha watoto. Humuoni anakuharibia mahusiano haya mengine?
Naona.
Ulimuona nani? Nilimuona mjomba amenitokea ndotoni akaanza kufanya mapenzi na mimi. Ulimuona nani? Nilimuona kaka mmoja ni mweupe Mwarabu. Nikiwa nimelala nimemuota anafanya mapenzi na mimi. Nikiwa nimelala anakuja amevaa sura ya nani? Niambie.
Ya mume wangu.
Jini mahaba anakuja amevaa sura ya mume wake. Nani anaweza kuniambia kwa nini anavaa sura ya mume wake? Nani anaweza kuniambia? Kwa sababu huyu anampenda sana mume. Unampenda mmeo sana.
Ndio. Ndio.
Akisema leo anakuacha unafanyaje?
Namwambiaga najua.
Kwa hiyo lile jini linamfahamu huyu anampenda sana. Kwa hiyo ili limpate lazima livae sura ya mume wake, lifanye naye mapenzi. Anamwambia, hebu imagine wadada wewe, huyu anasema, anamwambia mumeo, ukiniacha mimi najiua. Anampenda sana. Akimwangalia tu hivi anaona maisha yangu yako pale. Sasa mtu wa namna hii akija kwa, unamuona huyo jini mahaba. Ukimwangalia huyu kwenye ulimwengu wa kiroho, ukimwangalia hivi huwezi kujua, unaona mwana ni binti mdogo, huwezi kujua kama ameolewa. Lakini ukimwangalia kwa macho ya kiroho unamuona ana wanaume hawa, maana yake ameolewa. Lakini pia kwenye kuolewa ana mwanamume mwingine wa kiroho. Mwanaume mwingine unamwona amekanyaga juu ya bahari hivi, mwingine amekanyaga juu ya nchi kavu. Wanaume hawa, yule anang'ang'ana kupigana na yule mwingine, kumharibia uchumi, waharibie mahusiano, alafu baadaye huyu awe yatima aachike. Kwa usiku atakapoachika huyu, ikatokea ameachika, kwa mfano, si maisha anaachika, ikatokea kaachika, yule jini mahaba anamuingia huyu, anamwambia wanaume wote ni nyoka, chana nao. Kwa hiyo huyu anapochukia wale wanaume kwamba siwataki tena, yule jini mahaba anapata nafasi, anamuingia huyu anamuonyesha wanaume ni wabaya. Kwa hiyo atakachokifanya, ataingia ndani ya mwili wa huyu, ataufanya mwili wake utiwe ganzi, hatapenda wanaume tena. Jini mahaba peke yake ndiye atakayekuwa na mfaidi. Kati ya taabu ambazo huyu anazo kwenye maisha yake, taabu ya kwanza ni hiyo ya huyu mwanamume wa kijini. Anamchafua uso. Eti hakuna wakati unasikia uso kama unawasha hivi.
Nasikia.
Unasikia unawasha. Ni yule jini mahaba anakuchafua uso uonekane ufai mbele ya huyo mwanaume. Pendi. Kuna wakati mume wangu akiwa nyumbani nampenda. Akitoka najisikia kumpenda, akiwepo namchukia. Sipendi. Sasa nisikilize kwa
Akiwa yupo, yaani akiwa mbali ndo nampenda, akija karibu tunagombana, hatuelewani.
mmeprove somo langu. Lakini sana nampenda mmewe. Mumewe akiwa karibu wanagombana, akiwa mbali anampenda. Na bado anakwambia mwanaume akiniacha, huyo mwanaume akiniacha mimi najiua. Lakini akiwa karibu ampendi, akiwa mbali anammiss. Unaona hiyo karata dume? Kwa hiyo ina maana huyu asiposaidiwa anaachika na ndoa inakufa. Kwa hiyo mwanaume ataanza kugundua huyu ana vituko fulani. Kwenye akili yake anawaza huyu ampendi, lakini ukweli huyu anampenda mmewe. Mwisho wa siku mwanaume ataamua kuwa na mahusiano mengine nje. Kwa vituko hivi lazima ndani ya nyumba matendo ya ndoo za maji na kuwa ni tatizo. Watu wazima wamenielewa. Ndoa inavunjika. Kwa hiyo huyu anawaza mwanaume ana wanawake si nini, na yule jini mahaba ndiye anamfanya amuone kwamba we acha ujinga, acha ujinga, mumeo anakuchiti, nakuchiti. Mimi nakwambia wanaume binadamu sio anakuchiti. Kagua simu, kagua simu. Unaona ameondoka toka asubuhi hajarudi, ana wanawake, acha ujinga. Anakuingizia mawazo negative. Unaanza kuwaza ni kweli. Ugomvi unaanza. Jini mahaba anakaa sehemu, amekaa ametulia kwenye kiti chake anacheka. Yamegombana hayo. Kwenye familia yenu nani Muislamu?
Hayupo.
Hayupo hata mmoja. Hakuna wakati unatamani kuwa Muislamu, unatamani kuwa Muislamu, wewe unavaa ushungi, anatamani kuwa Muislamu. Kwamba unamkuta binti anatamani tu niwe mimi, niwe Muislamu, nivae ushungi. Anatamani kuwa Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu ya huyo nani? Sharifu. Yuko Sharifu hapa. Dalili ya 12, mwanamke yeyote anayeota anafanya mapenzi, ukimuuliza atakwambia mara nyingi, au kama sio mara zote, atakwambia mkono wangu wa kushoto kidole cha pete huwa kinaniwasha. Kama sio kidole kuwasha, atakwambia mkono huwa anasikia unakufa ganzi. Kama sio kufa ganzi, huwa anasikia kama nawashwa kwenye vidole, natamani nijikune. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu cha tofauti. Bibi, ngoja nimuulize kitu kingine. Nyosha mikono yako hivi. Kwenye huu mkono wa kushoto huo unasikiaga nini?
Nasikiaga nawashwa
Mkono wa kushoto unawasha sehemu gani?
katikati.
Inua kabisa juu waonyeshe watu. Unawasha sehemu gani? Jamani, mkono gani huo? Niliwaambiaje? Mwanamke yeyote anayeota anafanya mapenzi, nikataja dalili zile zote, si ndio? Huyu moja ana washa. Ndio maana mtu yeyote ambaye hazai huwa anaota anazaa. Umekaa na mmeo kwa muda gani?
Na miaka 3.
Umeshazaa naye mtoto?
Hapana.
Kwani hujazaa naye?
Nakuwa tu naota nazaa au naye anaota na mtoto.
Jamani, dalili ya ngapi hiyo? Anaota anafanya mapenzi, mkono wa kushoto unafanyaje? Unawasha. Dalili ya pili, anaota lakini huku hawezi kuzaa na mumewe. Dalili nyingine, lazima chuchu zikuume. Chuchu zinaniuma. Kwa nini chuchu zinakuuma? Kwa sababu zifuatazo, nisikilize kwa makini. Yale matoto ya kijini unayozalishwa na yule jini mahaba, unayoyaota ndotoni, yale matoto, kuna wakati wa usiku unapokuwa umelala, yule jini mahaba anawaleta wale watoto, unawanyonyesha. Ndio maana chuchu zinakuuma. Eti huo unasikia nini kwenye chuchu?
Zinauma.
Chuchu zina, nimuulize dalili nyingine. Kama sio kuuma, tumbo linajaa gesi. Kama sio kujaa gesi, tumbo linauma. Kama sio kuuma, tumbo linajaa gesi. Lazima. Huo unasikiaga nini tumboni mara kwa mara?
Kama kuna kitu kinatembea.
Tumbo lina shida, kuna kitu kinatembea. Nimuulize nyingine. Dalili ya pili, lazima awashwe sehemu za siri. Hii tu labda atupe ushirikiano, asije akawa na aibu. Eti hakuna wakati unasikia unawashwa sehemu za siri.
Huwa nasikia.
Ndio maana huwa nikikufundisha nakwambia hivi, ukiona nimeanza kufundisha mafundisho yangu ya bebe, ukiacha utapoteza. Kwa hiyo mimi hapa nikimwangalia, mimi najua na wapi nimsaidie. Kwa hiyo ana matatizo rukuki huyu anayo, yanatokana na huyo mwanamume wa nini? Wa kijini. Kwa kuna kitu hapa nikiamua kukifanya, mwanaume yule anatakiwa aniletee sadaka, anishukuru kwamba mtumishi asante, na mumewe hajui kama huyu yuko hivi. Wanawake wengi 90% wako hivi, wako hivi. Dalili ya 10, mwanamke asilimia kubwa, sio wote, asilimia kubwa wanawake wanaoota wanafanya mapenzi mara nyingi huwa wanaota nyoka. Eti hakuna wakati, hakuna kipindi umekuwa unaota nyoka.
Naota wengine nawakuta ndani.
Ilikuwa ni namba ngapi hiyo? Kwamba mwanamke lazima wote nyoka. Anakwambia anaota na kuna nyoka wengine anawakuta. Nikakwambia yule bwana lazima avae lile vitu atakavyovitengeneza kwako ni vitu vifuatavyo. Nisikilize. Jambo la kwanza, hata kubali uwe na mahusiano mazuri na mwanaume binadamu kama wewe, hata kubali. Ndio maana ukafuatilia wanaume wengi, kwa mfano, waulize, muulize mwanaume, mwambie vipi, lakini atakwambia yani kwa kweli mimi natamani yule mwanamke niachane naye. Kwa mfano namuona huyu hapa niliyemtabiria, huyu uso wake wameuwekea karatasi nyeusi, huyu mwanaume hampendi. Yaani huyu unamuona yuko hapa, mumewe hampendi.
Ndio baba, tuna miaka 2 hatujawahi kulala pamoja kitandani.
Umesikia?
Nalala mwenyewe.
Wana miaka miwili hawajawahi kulala pamoja kitandani. Lakini akiwa anatembea barabarani, Mungu ananipenda, mimi nimeolewa. Unasema jamani ana katoto, hey, ndoa hii jamani, mimi ni basi ndoa jamani, ndoa. Ndoa. Jini mahaba. Sharifu amekaa hapo hapo. Anamharibia uso, kaoa. Yaani Sharifu akikaa sehemu anajua kabisa ile ni manzi yangu ile.
Mwanaume akimwacha anajiua. Si umesikia amesema hapa? Lakini akiwa karibu na yeye anajiuliza kwa nini simpendi. Hebu mpe mic, msogezee mic. Eti akiwa karibu umpendi kabisa.
Simpendi hadi tunalala tofauti.
Mnalala tofauti. Lakini akikuacha
Namwambiaga najua hadi namletea visu anichome.
Unamwambia ukiniacha mimi najiua.
Kama
Anasema hadi anamletaga vitu ajichome.
hadi nampa visu namwambia niue.
Kama unaniacha. Okay, tumfukuze huyo jini mahaba, si ndio? Inua mikono yako juu. Inua, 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 inua. Tumfukuze au unampenda? Haya, nenda. Nenda. Changamka. Potea. Chap. Achia. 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 Afe. Nafungua tumbo la uzazi. Funguka. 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 Unafikiri kwa nini nani anaweza kuniambia kwa nini anatoa machozi? Sio kwamba yeye amelia, ila machozi yametoka. Kwa sababu ya kile kizazi kimechukuliwa, kizazi kiko chini ya bahari. Unasikia nini tumboni?
Jepesi.
Tumbo limekuwa jepesi.
Ndio.
Unausikiaje mwili?
Kuwa na nguvu. Nimekuwa na nguvu. Nimekuwa na nguvu.
Umekuwa na nguvu.